So tutakuwa live all the way kutoka maeneo ya Mlolongo katika kaunti ya Machakos. Mainman Rio yuko on ground, producer Voke yuko pale, our digital director Frank Dida wako pale, na kumbuka unaweza kuifuatilia pia live kutoka katika Facebook page yetu, enda tu pale search Radio Maisha, alafu utakuwa unaiangalia live kwa wenzetu ambao wako live kutoka kwa Bunge la Mwananchi Mlolongo, au tukipenda tunasema ni Bunge One. Mainman Rio tutazungumza naye sasa aweze kuzungumza tu na wananchi kutoka maeneo ya Hello.
Hello, good morning my brother.
Good morning my brother. Tayari ukishafika katika kaunti ya Machakos maeneo ya Mlolongo eh?
Niko maeneo ya Machakos pale, nimekaribishwa na chapati kwa wingi. Lakini cha muhimu zaidi niko maeneo ya Mlolongo pale Bunge 1.
Ungewaambia wakupatie chapati kojolea Mainman Rio.
Baada ya shughuli. Lakini nikufikia sasa naona kwamba bwana wenyeji wa Mlolongo wamefika kwa idadi, kina mama, vijana, wazee, na wote 9-10 wakisema kwamba wako na hoja za kuongea na pia wako na wanatafuta suluhisho kuhakikisha kwamba mwisho wa siku maongeo haya ndani ya Bunge la Maisha yamefua dafu. Niko ndani ya Mlolongo, ndani ya Bunge 1.
Right. Nafikiri kuna mengi ya kujadili Rio. Kwanza kabisa kuhusiana na miaka 3 ya Rais Dr. William Ruto, of course ziara ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi mbalimbali katika ikulu ya rais. Kumekuwa na viongozi kutoka Turkana, viongozi kutoka Meru. So hizi ziara na walimu pia walikuwa pale hivi majuzi. Nafikiri pia tutazungumzia kuhusiana na ziara za viongozi mbalimbali katika ikulu ya rais. Kuna swala la ahadi za rais ambazo alitoa kwa wananchi na generally the general feeling tu, manake tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, maoni ya Wakenya tu pale nje wana yepi haswa. Tumeona pia katika upande ule mwingine wa upinzani ambao unaongozwa na former Deputy President Rigathi Gachagua na pamoja akikashifiana na boss wake wa zamani Rais Dr. William Ruto. Haya yote nafikiri tutajadili na wananchi kutoka katika maeneo ya Bunge 1 katika kaunti ya Machakos, kutoka maeneo ya Mlolongo Rio.
Kwa mpigo tena zaidi,
Kwa mpigo tena zaidi, kwa ruhusa yako ndani ya studio pamoja na mwelekezi wangu, ukiniruhusu tutakuwa tunaianza rasmi hapa ndani ya Bunge 1 ndani ya Mlolongo.
Naam, twende nalo Rio, twende nalo.
Alright, asubuhi ya leo tuko ndani ya Mlolongo, maeneo ya Bunge 1 hapa kaunti ya Machakos, na tutakuwa tunaongea mengi zaidi bila kupoteza wakati. Wana Mlolongo hoye! Hoye! Bunge 1 hoye! Hoye! Inasema isemwi, isemwe. Inapigwa ipigwi, ipigwe. Kwa mpigo tena zaidi. Hii ndiyo hype ambayo tunaipata hapa. Bila kupoteza wakati, labda nikianza na ndugu yangu upande wa pili hapa. Karibia, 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 karibia. Labda kwa majina ujitambulishe wewe ni nani, alafu utuambie ndani ya Mlolongo unafanya nini na nini na nini kabla tuianze rasmi.
Kwa majina naitwa Daktari Shadrack Mutei. Mimi ni administrator nafanya county na county government of Machakos. Mwenyeji wa Bunge 1. Kazi yetu ni kuangazia masuala yote ya utendakazi wa viongozi wa serikali na jambo zote zenye zinaendelea kwa hii nchi yetu.
Kwa mpigo tena zaidi, labda tukianza na swali la kwanza, miaka 3 ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, wandani wake wanajipigia debe, baadhi ya wananchi wanasema kwamba kazi inafanywa na bado, lakini kwa maoni yako, je, kwa hii miaka 3 unampongeza rais au una maoni tofauti?
Pande yangu, maoni yangu ni rais wetu wa Kenya, Rais William Ruto, utendakazi wake hatujaweza kuuona kabisa kama Wakenya, kwa sababu serikali yake ilianza tu na siasa, siasa, siasa ikasonga, hakuna kazi tunaona inaendelea. Hatuoni key project serikali kuu ikifanya, na ndio serikali ile ambayo iko na pesa mingi imetengea inji, 85% ya revenue yote inabaki kwa serikali kuu, hatuoni maendeleo, na 15% ndio inaenda kwa counties, ambapo counties zimekuwa crippled. Hatuoni pesa ikienda kwa county. County hazina pesa zinapewa ya maendeleo, maendeleo imesimama, wafanyikazi hawalipi mishahara kwa kumi.
Lakini ukiangalia katika masuala ambayo yanahusisha development ya taifa, tumeona kwamba kwa maoni yao wanasema ya kwamba katika masuala yote ya Ya ujenzi wa nyumba pale, kuna ajira ambazo zimetoka pale, vijana wamepata ajira. Katika masuala yote ya barabara pale wanajivunia kwamba barabara pale wameongeza. Ukiangalia masuala yote ya afya pale wanajivunia kusema kwamba SHA ndiyo ipo na changamoto moja mbili tatu, lakini wanajaribu kulainisha kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kisawa sawa. Na hayo ambayo wanajivunia nayo, kwa maoni yako, bado hujatoshelezwa?
Mimi sijatoshelezwa. Niko naoni kama la Babu Owino ambalo nchi yetu, uchumi wetu ungefunguliwa kutoka chini mpaka juu, nchi ingekuwa, kazi zingekuwa kila mahali, hata vijana wote wangepata kazi kutoka kila sehemu ya nchi. Uchumi wetu haijashikiliwa na manyumba peke yake. Uchumi wa manyumba ndio uchumi wenye uko wa mwisho kabisa. Wale watu ambao wanajenga nchi ni hao wanapata mapato ya chini, na hao ndio wanajenga nchi. Kwa hivyo mimi hizo manyumba hata kama zinajengwa zitanufaidi watu wachache, sio kila mtu.
Labda nichukue maoni kwa dada binti, naomba tafadhali uje songea hapa hivi tuibalance. Labda kwa jina lako kamili unaitwa nani, unatoka wapi, unafanya nini?
Kwa majina naitwa Sonia.
Naomba tu sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Sonia. Nimetoka saidi ya Katani, lakini hapa ndo bunge ya mwananchi.
Ndio.
Niko na maoni umeuliza ya kwanza kuhusu SHA.
Ndio.
Mimi nikiangalia kama jana nilikuwa naona kwa mitandao pale Eldoret MTRH. Wamama wanalalamika wenye wamejifungua SHA haifanyi kazi, hailipi na hawana pesa ya kulipa. Kama ingewezekana kwa hii serikali ya William Ruto, angeweka kwanza arudishe Linda Mama, ajali wa mama wenye wanaenda kujifungua. Ya pili, tukienda kwa hii story ya affordable housing. Moja iko hapa UN. Mimi hata nikiuliza hao wote hakuna mwenye anaishi hapo. Kwa hivyo ama kuna mtu anaishi hapo? Hakuna mwenye alipata hiyo nyumba. Mimi hata sijui ni kina nani wanaishi na si ndo watu wa hii mtaa. So mimi hata historia ya nyumba anastahili tu kuitupilia mbali, kila mtu aende ajenge kwake, aache kutukata pesa yenye hata tuoni faida yake. Yeah.
Labda kwa maoni yako katika masuala yote ya hizi nyumba hizi ambazo hivi majuzi tuliona kwamba pia wale walimu ambao walienda pale Ikulu walikuwa promised zile nyumba, wachezaji wa Harambee Stars pia walikuwa promised zile nyumba. Je, ni njia gani ama mpango gani ambao unaona serikali pamoja na rais wangekuwa wameweka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaridhika? Maanake kwa maoni yako ni kama haujaridhika na mgao wa hizi nyumba. Je, uko na imani ya kwamba utapata hizi nyumba?
Hata sioni, naona ni kama ni ndoto. Tuache tu tuseme ni ndoto. Ni stori za jaba.
Nitolee suluhisho. Ungeona iwe vipi angalau wewe upate hii nyumba?
Hii nyumba angeenda angetuma wazee wa kijiji, chief, waende wakiangalia kama watu wenye wamequalify kupata hizo nyumba. Juu nyumba inapewa matajiri. Niliona siku nyingine mtu anatolewa na birthday na chopa na anaishi affordable housing. Nyumba imejengwa affordable ni ya watu wa chini, si watu wa juu. Tulisema serikali ni ya bottom up. Kwanza mimi nilichagua Ruto na mimi hata hakuna kitu nimefaidika na hii serikali. Kabisa mimi nilimchagua na I'm sorry to Gen Z kwa sababu niliwafair. Tungekuwa tumefika hapa.
Ni maoni ya wanamlolongo asubuhi ya leo. Labda chairman kidogo tukiongea mawili matatu hapa. Binti huyu ana ghadhabu, anasema ya kwamba yeye hususan Linda Mama ni jambo ambalo kidogo limemtoa timing, wanavyosema Gen Z, sio?
Yeah.
Imemtoa timing. Kwa maoni yako kama mzazi, tunaona ya kwamba SHA kwa wengine, maanake kabla tuanze kipindi rasmi, wengine walikuwa wanasema ya kwamba SHA inafanya na wengine walikuwa wanasema SHA haifanyi. Wale ambao wanasema SHA inafanya iko wapi? Songea hapa. But tuiweke wazi tu asubuhi ya leo. Bingwa huyu anasema ya kwamba SHA kwake ameona ina manufaa yake. Labda asubuhi ya leo kuiweka wazi, manake hizi ni parties mbili tofauti, lazima tujue ukweli wa mambo. Kwa maoni yako, je, kuna marekebisho yoyote ambayo anafaa kufanya pale kwenye SHA? Na je, kulikuwa na umuhimu wowote wa kuitoa NHIF na kuileta pale kwa SHA? Na kufikia sasa, je, umeona matunda yake?
Kwa kweli zile ahadi rais alikuwa ametoa ni nzuri. Shida ile iko hazifanyi vile ilikuwa imepangwa. Kwa mfano, kama mtu ameenda amelazwa hospitali na ile bili inalipwa nusu. Wakati wa NHIF ilikuwa inalipwa kama ni maternity na Linda Mama, hiyo pesa ilikuwa huko. Kwa hivyo rais kama angefanya, hatuwezi sema SHA imefanya vizuri, haijafanya vizuri. Ukisikiliza wananchi kila mahali, kila mwananchi analia. Na ukisikia mtoto akilia ukiwa kwa nyumba kama baba, unapaswa usikie kwa nini mtoto analia. Rais angeenda Ajue SHA vile Wakenya wamelia wote, 99% Wakenya wamelia kuhusu SHA, angeiweka kando, aweke NHIF. Akisema NHIF ilikuwa na maskando, aende asafishe haya maskando na wananchi wakuwe wapate matibabu, kwa sababu kama wewe ni mgonjwa huwezi ukajisaidia katika maisha yako. Kwa hivyo SHA inafanya kazi vibaya sana, kwa sababu ukisikia malalamiko, kila mtu ameenda hospitali amelipiwa nusu na huku ana kitu, itabidi ukauza shamba na utakuwa mtoto wa mtaani bila makao.
Bingwa huyu anasema kwamba SHA inafanya haifanyi, lakini wewe kuna maoni tofauti labda ya kumpinga. Natumai ya kwamba it's out of experience na kwamba ni jambo ambalo wewe mwenyewe umelipitia. Kwa maoni yako, SHA inafanya?
Kwa maoni yangu mimi siwezi sema napinga. But SHA nafanya, SHA ile nafanya kazi kwenda hospitali kusaidia wananchi ni mzuri, lakini ni maoni mzuri, lakini maoni ikifuatiliwa bila iko ni mzuri, lakini hakuna mfuatilio. Unaona, ukienda hospitali unaangaliwa, unasaidiwa, kuna bali zingine iko shida, lakini kufuatilia ndo mzuri, lakini maoni ile ya SHA ni mzuri. Yes.
So kwa maoni yako SHA ni mpango mzuri.
Yes.
Swali ambao Wakenya wanauliza ni je, kufikia sasa inafanya?
Nafanya, sababu mimi mwenyewe nimejipeleka hospitali, nikaenda nikatibiwa, nikaona kufanya nafanya, lakini wale ambao bali unaenda kufanya madaktari ndio na bambo yao. Unaona, una bambo yao, lakini SHA nafanya.
Tukiangalia hivi majuzi Bwana Aden Duale alikuja wazi na kutoa listi ya baadhi ya hospitali ambazo zilikuwa zimehusika katika sakata yote ya ufujaji wa hela katika njia moja au nyingine kupitia mpango wa SHA. Bingwa huyu anasema kwamba makosa si ya serikali, makosa ni ya wale madaktari na wale ambao wamejiweka katika sehemu moja mbili tatu ambapo wanafuja zile hela. Sijui kama una maoni tofauti labda asubuhi ya leo.
Mimi niko na maoni tofauti. Majina ni Marcos Malonza hapa Bunge la Mwananchi Mlolongo. Hii maneno ya SHA tumeisikiza na tumeichambua vizuri. Kwanza last night tulikuwa na privilege, nimeshinda kwa TV for 3 hours nikisikiza the new CEO wa SHA, Dr. Mercy Mwangangi. Dr. Mercy Mwangangi ni mtu wetu, ni jirani hapa. Lakini ile maneno alikuja kufanya kwa Citizen TV jana na Yvonne Okwara ni kubishana yule mwenye anaweza ongea zaidi ama yule mwenye anaweza sikiza zaidi. Kwa sababu ile kitu anaeleza ni ya kwamba SHA is good on paper. SHA is good in offices. SHA is good kwa ile maneno wanapangisha pale kwa meza. Lakini wakikuja kwa ground, SHA is not working. The reason to why tunasemanga kuna mahali kuna itangwa hapa kuna desert, pale kuna nyeshanga. Kama for example watu wanasemanga huko ambapo kunyeshangi, lakini kuna nyeshanga mvua kidogo kidogo. The sampling yenye tumefanya ya SHA, tukasema the problems are more kuliko the benefits. That's the reason why tunasema SHA haifanyi. Hapa hawa watu tuko hapa, tuko watu kama 100. Mwenye amesema amesaidiwa na SHA ni mmoja. Saa hii ukipeleka mama hospitali huko Linda Mama, mimi niko na mtoto alizaliwa wakati wa Linda Mama. Nilipeleka mama hospitali, hata huko nilitoka na zawadi. Ile kitu nilibebea mama, ile kitu nililipa ni taksi ya kupeleka mama hospitali. Lakini saa hii ukipeleka ile kitu unafika hapo unaingia kwa meza, daktari anaanza kuangalia. Nimeona hiyo kitu ilikuwa nasema sijui upcoding, sijui nini. Kama ulienda kufanya SHA, kufanya maneno ya upcoding, kuangalia daktari anaiba, ule mwenye anaweka vibaya, hiyo tusaidii sisi wenyewe. That is your system. Deal with your system. Wacha tukifika kwa hospitali tutibiwe. Hakuna vile nitaenda kwa hospitali nikose kutibiwa ni kwa sababu nilikuwa nimeenda na malaria na amefanya upcoding akasema alikuwa anafanya nini? Upasuaji. That is not my business. The business of SHA ni kusaidia mwenye ako hapa inji, yule hapo hapa chini, yule mtu ako na ugonjwa. Si maneno ya SHA ya kuja kuangalia sijui daktari fulani aliwekwa hospitali fulani akasema ni level 5 na ni level 2. That is what they are doing. Deregistering hospitals. Hawataki kujua. Tunataka CS Duale, CEO Mercy Mwangangi na hao watu wengine wakuje, wache hata kuresign before wa resign, akuje kwa hospitali akae mahali aone vile watu wanafanyiwa. Kwa sababu mimi naenda hospitali nikiwa mgonjwa, ndugu yangu, nikifika pale nimelipa SHA. Uko na ugonjwa gani? Niko na malaria. Wanaanza sasa kuweka kwa system uone kama atakujibu. Utawekwa kwa kitanda siku mzima wakiangalia kama hiyo kitu, wakikutibu kama watalipwa, because wanaogopa. Ni watu wangapi wanasema hapo madaktari tuliona juzi kwa Citizen TV asubuhi, akina the CEO of Rufa akisema ya kwamba wako na ndini kibao hawajalipwa. Kama hujalipa daktari, Nitatibiwa na nani? Mercy Mwangangi huwezi kuja kunitibu kutoka kwa ofisi. CS Duale uko kwa ofisi hapo kwa ministry. Mimi niko hapa chini, huwezi kuja kunitibu.
Labda kwa maoni yenu kama Wakenya asubuhi ya leo, je, mnadhani ya kwamba wale wa viongozi ambao wanaongelea masuala, manake wengi wao watakuja wazi na kusema ya kwamba inafanya on paper? Kulikuwa na pendekezo ya kwamba civil servants na vile vile baadhi ya viongozi ambao katika serikali wapate matibabu katika hizi hospitali za umma. Je, mnadhani ya kwamba endapo wangekuwa wanapata matibabu katika hizi hospitali za umma, wangekuwa wanajua matatizo ambayo yanawakumba wananchi na kupata suluhisho? Labda mjomba, ukaribia tuambiwe ni nani na maoni yako ni yapi?
Naitwa John Chalo.
Ndio.
Mimi ni member wa Mbunge 1 Mlolongo. Kulingana na mimi nimevisit hospitali za umma.
Ndio.
Saa hizi hata niko na SMS hapa ya SHA ya 29 August.
Okay.
Wakati nilivisit hiyo hospitali, niliambiwa niongezee pesa. Nililazimika niende niulizie pale kwa desk kwa nini naongezea pesa, na mimi hukatwa 2500 ya SHA daily kwa mshahara yangu. Vile nilienda pale kwa desk niliambiwa SHA nimelipiwa 900 shillings only per visit. Nikashangaa hii story ya SHA, Ruto unaongea ukweli ama tu ni kikulio ya pesa? Hata ukienda hospitali za private, that is the order of the day. Tafadhali, on paper wanasema inafanya, lakini ukienda ground ni uongo tupu kabisa. Hakuna kitu inaendelea. Hizi ni siasa. Ni mtu ameamua kufanya siasa na health ya mwananchi. Na mimi nashangaa Ruto, wakati utakuwa unarudi kuitisha kura 2027 utatupata kweli? Utapata tushakufa sisi zote. Maradhi yatakuwa yametuua. Utapata tumeshakufa kila mtu. Kwa hivyo tafadhali turudi kwa NHIF, ama utuambie tufika tuingie kwa mifuko yetu na usitukate pesa kwa mishahara yetu. Hivyo tu. Asante.
Alright. Tuko maeneo ya Mlolongo, Machakos County, Bunge 1 na wanabunge hapa, maoni tofauti tofauti. Labda tumetoka katika masuala yote ya afya, tukiangalia masuala yote, tuingie katika masuala yote ya elimu. Kuna matumaini ya kwamba tuko na wazazi hapa ambao mmelipa karo. Kuna wengine labda kufikia sasa karo kidogo imetatiza tatiza, lakini tunaangalia masuala yote ya capitation pale, kwamba serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba kabla wanafunzi wafungue shule pale, iwe kuna hela ambayo imewekwa kwenye akaunti za shule zile, hususan zile shule za bweni ama ukipenda boarding school. Kufikia sasa tunaona kwamba bado kuna ile msukosuko wa hela. Sijui mzazi yupi hapa ambaye amemfikisha mtoto wake shuleni pale. Naomba kidogo bingwa tuje tuongee, utuambie wewe ni nani na masuala yote ya capitation. Je, ni changamoto gani ambayo unapokea kufikia sasa kumrudisha mwanao shule?
Bunge la wananchi hoye! Hoye! Isemwe ama isisemwe? Isemwe. Kwa majina ni Benson Okech kutoka Bunge 1 la Mlolongo. La kwanza kabisa mimi ni mzazi. Pili, mimi ni mkaaji wa Mlolongo.
President kenye anafanyanga ni kuongea sana. Ameongea kila siku ni kama anaitisha kiti na ako kwa ni yeye president. Hajielewi kama amekalia hii kiti ama ni nini. Chenye tunashindwa ni kama president akiingia kwa kiti, mtoto mmoja alikuwa anapata 22,000. Akapunguza mpaka 16,000, 17,000 hapo hivyo. Saa hizi wakati watoto walikuwa wanaenda shule tulikuwa tunaambiwa ni zero balance. Wazazi mwenye hakuwa na pesa alikuwa anauza ndio watoto waingie shule. Na anatuambia anatusaidia kimasomo yetu. Tunashindwa, president, unataka watoto wetu wasisome kama wako ama ni vipi? Wakenya tunalia, tunaambia president, kama hii kitu wewe imekushinda president, juu kwa masomo umetuangusha. Ukiangalia wale wa university, wazazi wote wanalia. President, tufanye nini? Tunakuambia president, ni wewe umetuleta hii mfumo hii ya CBE. Ukatuambia kuna EE na kuna BE. Wewe uko kiwango ya BE kwa sababu uko below expectation ya Wakenya. Mavoko umekuja ukatufanyia vitu vya ajabu. Tulikuwa tunategemea mashamba ndio tusomeshe watoto wetu. Umefunga kila kitu, watu wakauza kila, ukavunja manyumba za watu, wazazi wakaenda nyumbani. Saizi wazazi wako nyumbani, watoto wanakaa nyumbani hivi hivi, ni kubahatisha maisha. President, ulitumaliza kabisa watu wa Mavoko. Asante.
Hiyo ni katika masuala yote ya elimu pale, bado tuko pale masuala yote capitation. Labda kwa mzazi yote yule ambaye labda amempeleka mwanao katika chuo kikuu, labda pia kumekuwa na changamoto moja mbili tatu kufikia leo, walimu pale ma lecturers wanasema ya kwamba watakuwa wanaandamana kwa hoja ambazo kufikia sasa hawajaridhishwa nayo, na kuna wale wazazi ambao wanasema ya kwamba wamepitia muda mgumu sana kuhakikisha kwamba wamefikisha wanafunzi pale shuleni, ikiwa ni first years pale, wengine wakisema ya kwamba hata ile karo ya shule kidogo hawaielewi admission pale, wengine kulipa shilingi 50,000, wengine kulipa shilingi 20,000. Labda mzee wangu ulikuwa unanielezea kwamba umempeleka mwanao katika chuo kikuu, lakini leo pia ma lecturers wanajipanga kwenda kuandamana. Kwa maoni yako kama mzazi ambaye umeng'ang'ana kutafuta ile karo, kutafuta ile admission, na leo unasikia habari kama hizi, maoni yako ni gani?
Hiyo ni pigo kubwa sana kwa wazazi kama mimi. Nakumbuka tulipata challenges mingi sana. Kutayarisha mtoto kwenda chuo kikuu inakuanga ni ngumu sana sababu ya zile vitu ambayo anahitaji, na pande ya malazi pia unapata unaenda kama mzazi unaenda kumlipia kama hajapata sehemu ya kuishi kwa chuo kikuu, unaenda kukodisha malazi kando, na hiyo ni gharama kubwa sana kama tumeshaweka kwa watoto wetu. Pia serikali haikuweza kutupatia, haikuweza kuweka wazi vile wazazi wanafaa walipe pesa kwa chuo kikuu. Hata kufikia saa hii watoto wenye waliweza kuapply HELB hawajaweza kupata, na hiyo ni challenge kwa sababu waziri akisimama anaongea hivi, president akisimama anaongea hivi, so hatujui mpangilio wa serikali ndio gani, sababu hiyo haijaweza kuwekwa wazi. Na sisi kama wazazi tumeudhika sana kwa sababu unaenda unarudishwa na mtoto, sababu unaenda peleka mtoto hujui unaenda kulipa nini. Hata vyuo vikuu vyenyewe havijaweza kuweka wazi wazazi wanafaa walipe pesa ngapi. Kwa hivyo saa hii tunasikia kunaenda kuwa na mgomo ama vitu kama hizo. Sisi kama wazazi hatujafurahia kabisa.
Ni hoja za wazazi hao, wanasema kwamba hawajafurahia yale ambao wanasema kwamba wameng'ang'ana kutafuta karo wanafunzi kuingia chuo kikuu pale, na kufikia sasa migomo hapa na pale. Lakini upande wa pili, wanamlolongo mpo? Mpo? Tuliona walimu ya kwamba walialikwa pale Ikulu.
Hiyo niko na maneno hapo.
Tuliona walimu, mbona mmeshangaa? Sijui tuko na walimu hapa. Wapo walimu? Kunaye mwalimu hapa?
Hapana wewe.
Tunaona kwamba walimu walipata kualikwa pale Ikulu, na sio walimu peke yake, tumeona kwamba vijana pia wamealikwa pale katika mpango mzima wa empowerment program. Natumai pia tuko na vijana ambao tutakuwa tunagusia hiyo hoja pale, lakini kabla tuzame kule, manake tumekuwa tukiongelea masuala yote ya elimu. Tuliona kwamba walimu walifika pale Ikulu na wakapewa ahadi moja mbili tatu, na vile vile hawakuachwa mkono mtupu, kwamba ukiingia Ikulu lazima pia kidogo uangaliwe. Unasema ni ngapi ilitoka mabao? Mwalimu anasema ni 10,000.
Mbona wanapora pesa
Oh, okay.
Hata hawakufikisha mahoja yetu hao walimu kwanza.
So labda mwalimu ambaye yuko hapa ulipata fursa ya kuingia pale Ikulu. Je, hoja ambazo wazazi ambao wanaziongea hapa leo mlizifikisha pale kwa Rais William Samoei Ruto? Naomba usongelee.
Hakuna mwenye alifikisha.
Mimi hiyo maneno.
Labda tuongelee hili jambo. Labda walimu pia wanatuangusha katika njia moja au nyingine wakiona hizi changamoto na walipata fursa ya kukaa na rais. Je, hizi ni hoja ambazo wangepata kuongea na rais? Walimu wetu walitufeli.
Wale walimu waliitwa pale, nilisikiza huyu jamaa wa Kupete anaitwa Milemba something like that wa huko Hemwaya. Aliulizwa vile mlienda huko State House, mlipeleka hoja ya walimu ama mlipeleka hoja yenu? Akasema wale watu walikuwa wamealikwa State House walikuwa wakubwa, wale ma headmistress, ma headmasters, principals, wakubwa wa Kupeti, wakubwa wa KNUT ndio waliitwa pale. Na wacha nikuulize swali ndugu yangu, wakati unafika mahali na yule mtu mnaongea na yeye ni kama choir master, yeye ndiye anatengeneza kifungu, wewe unajibu. Hujapewa ruhusa ya kujiulizia maswali, hujapewa ruhusa ya kusema vile unataka. Alikuja hapo, hakuna mtu hakuona. Rais amesimama hapo kwa dais juu, anatembea na microphone akiwasomea karatasi, hii nitafanya, ile nitafanya, ile nitafanya, na mnakula mchele na 10,000. Sasa ukikula mchele na 10,000 utafuatilia hiyo kitu kweli? Hakuna kitu inafanyika, hakuna kitu hapo State House. Wenye walienda pale State House, hata mimi nikiitwa saa hii nitaenda nichukue 10,000, lakini niseme ile kitu iko pale, hakuna kitu imefanyika. Walimu wanalalamika ya kwamba juzi mimi niko na walimu kwa familia yetu, kuna walimu wengi, labda mimi ndio mwalimu peke yake. Walimu waliongezwa pesa. Ile pesa waliongezwa inafanyiwa calculation, kama umeongezwa 3,000, ikifanyiwa calculation vizuri inapitishwa hivi, unakuja unapata ukikatwa hiyo taxation Unabaki na 200 ama 250. Na rais anasimama anatangaza ameongeza. Ile kitu nimekuja kuona ni ya kwamba wale watu wako pale State House wote, tukianzia na rais, wako na akili ya juu sana. Wanatumia akili sana, na tusipotumia akili wenye tuko hapa chini tutaumia sana. Hii elimu, hata ninaomba Mungu kama hii kitu inaweza kufanya devolution. Kwa sababu ikifanya devolution inaletwa kwa magavana. Wale magavana wameamua kufanyia watu kazi. Especially hapa Machakos, tuko na gavana anafanya kazi vizuri sana. Kama watoto wa hapa wale wa chekechea wanakunywa maziwa, wanakula chakula, hata wale wamama wanaenda EPZ, EPZ iko hapa, wametengenezewa mahali ya kuachia watoto, wanaacha watoto daycare. Hiyo kitu kama ingekuwa devolved hapa hii Machakos hii, tungekuwa mbele sana. Na hakuna mwalimu angekuwa hapati mshahara. Na hiyo maana tunapongeza devolution, hata tukipongeza Madam Wavinya Ndeti, gavana wetu. Anafanya kazi vizuri sana. Kama national government imeshindwa na maneno ya elimu, fanya development ya elimu, wakuja hapa chini tusomeshe watoto wetu, kwa sababu tusomeshe watoto tutafanya namna gani? Hawa watu hawataki elimu. Ndio maana wanasema wamepeana kazi na wamepeana kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo ya kuinua na nani inataka elimu gani? Ile kazi UDA imepeana, ile kazi government imepeana kwa wananchi ni mjengo. Na hiyo ndio, that is what they can offer as a government. Kama they can only offer mjengo, watasomesha mtoto afanye kazi gani? Na wanajua ataenda kuinua 99. Na unapata pale hata yule mtu anajenga pale, yule mkubwa mwenye kuangalia vizuri kama ukuta imeingia vizuri ni Mchina. Kazi yako ni kubeba mchanga, kubeba nini, na unasema umepea watu kazi. Halafu unarudi pale umesema umesomesha watoto. Wale wengine kidogo kidogo unapeleka Saudia. Wanaenda kukua bochi huko.
Na 100,000 wa yuko.
Hakuna, hii serikali haina haja na elimu. Kila mtu aseme ukweli, haina haja na elimu.
Wana Mlolongo hoye! Wana Mlolongo hoye! Isemwe isisemwe, ipigwe isipigwe. Labda niko na mzee wangu hapa kutoka katika sekta ya bodaboda pale. Kuna baadhi ya walalamishi katika sekta ya bodaboda wanasema ya kwamba baada ya wale vijana kuitwa Ikulu pale na kupewa bodaboda, sawa, ilikuwa ni mradi mzuri, lakini wanabodaboda wanasema ya kwamba ilichafua soko. Sijui maoni yako ni sawa na yale ambao wanasema ama unaonaje mradi wa bodaboda?
Okay, asante. Mimi ni Alex Mutuko. Maneno ya ile maneno iliendelea pale State House. Kwanza sisi mbeleni kama chairman tulikuwa tumeitwa na rais.
Ndio.
Na sisi hatukuongea hiyo maneno ya watu kupewa bodaboda. Sasa baadaye ndio tuliona kuna vijana walirudi pale na wakapewa pikipiki.
Ndio.
Na kama mimi nikiwa niwakilisha hapa Machakos, ni kama hatukuona bodaboda hapa Machakos. Sijui ni kama zilikuwa za Nairobi ama zilikuwa za wapi. Sisi hatukuona, na hakuna mahali popote in Machakos tumepata bodaboda. Ile empowerment ambayo nimeona ikiendelea bodaboda hivi majuzi pia ni kama wale wambunge wanaenda kupeana pikipiki ni kama wanadanganya kidogo, sababu wanasema wanapea watu wa bodaboda pikipiki, tuliona huko Mwala. Lakini ukiangalia ama ukiongea na wale watu ni hizo ni pikipiki ni za loan, wanaendelea kulipa. Kwa hivyo sio ati walipewa, ni vile tu walipewa mapikipiki waendelee kulipa polepole. Kwa hivyo sisi tunasema hii empowerment ikikuja, ikuje real empowerment, sio ati unawekea mtu loan na deni, sababu inaendelea kumwekea mzigo tu bado. Saa hii kila mtu anaumia, mfuko ya kila mtu imeumia. Hakuna kazi. Sisi tunaona ni siasa tu, watu wa siasa wameanza siasa mapema, walianza tu immediately after tumeingia 2027, siasa ikaanza, na tunaona kazi ni kidogo, siasa ndio mingi.
Nasema kazi ni kidogo, siasa ndio nyingi, na anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao kufikia sasa hawajashughulika na kazi, ni kujipigia debe. Labda tukiangalia masuala yote kujipigia debe, tunaona ya kwamba kuna hii serikali ya broad based government ambayo imeingia pale kujumuisha Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto, wakisema kwamba muungano huu utaleta stability katika taifa la Kenya. Lakini kufikia sasa hii tunaona ya kwamba wengi wanalalamika, wanasema ya kwamba huu muungano umeleta matunda na wengine wanasema kwamba hujaleta matunda. Kwa maoni yako asubuhi ya leo, kiongozi chairman, broad based government, je, kuna matunda ambayo imeleta kuhakikisha kwamba imeleta ile stability ambayo ilikuwa inaongelewa awali?
Broad-based government tulikuwa tunatarajia kwanza ilete matunda.
Ndio.
Lakini ile matunda tulikuwa tunatarajia hatujaiona. Ni kama yule akienda kuingia pale kwa broad-based government ni kama ameenda tu Afungue mfuko aweze kuwekewa pesa. Anasahau hata kama Kenya ni kubwa na Kenya ni ya kila Mkenya na sio ya maeneo fulani. Kwa hivyo watu wengine wamepeleka tu mambo yao, mahitaji ya tumbo zao, wamesahau wananchi. Ni kama vile wangekuwa wameketi na rais, wangemwambia hata hizi nyumba unapeana, tungeona mama mmoja kama kwa mfano hapa Mlolongo anauza mboga hapa, anajulikana kila mwananchi, amepelekwa amepata nyumba moja. Tuone tena kama ni mambo ya elimu, hata wale walimu walienda kule State House, mwalimu anapaswa hata kuona haya akiomba nyumba na ameajiriwa na serikali, ako na nafasi ya kuchukua loan, anunue nyumba na ajenge. Hiyo nyumba tungeiona imepewa mtu wa kiwango ya chini, kwa sababu manifesto ya Ruto moja ilikuwa ni bottom up. Saa hii mwalimu kama anaweza anapewa nyumba ni ya kupeleka wapi? Uliona Harambee Stars ikiahidiwa nyumba. Harambee Stars iko na wachezaji tu karibu 20 pamoja na substitutes. Lakini ukiangalia ile population ya Kenya, watu 22 ni watu wachache sana, na hao sio wawakilishi wa Kenya. Hao ni wachezaji tu. Angekuja huku chini aangalie wale wananchi vile wanateseka, kwa sababu mwananchi ameumia sana ya kutosha.
Alright, na mwananchi pia ana jukumu la kuhakikisha kwamba sauti yake imesikika, lakini vile vile pia ujue kwamba mbunge wako ako na jukumu la kuhakikisha kwamba sauti yako hapa Mlolongo imefika pale bunge. Hivi majuzi, na story ambayo inaendelea ni kwamba rais aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao wanapokea hongo. Wabunge ambao mliwachagua nyinyi kuhakikisha kwamba hoja zenu zimepelekwa pale ndani ya bunge. IEBC inasema ya kwamba wamepokea malalamishi kutoka kwa wananchi ya kwamba mnataka kurecall wabunge wote wote. Ukisikia mbunge wako anapokea hongo kupitisha mswada, na asubuhi ya leo kazi ambayo alikuwa amesema kwamba atapeana kwa vijana hapa, miradi ambayo atasema kwamba atakuwa anaendeleza, na usikia kwamba hongo inapeana pale kwa miswada kupita pita. Je, uko na imani na mbunge wako?
Hapana.
Labda nipate hoja hii kutoka kwa mama asubuhi ya leo. Mami, asubuhi ya leo ulirauka saa ngapi kwenda kupigia kura mbunge wako?
Nilirauka kitu saa 11.
Ukimsikia rais anasema ya kwamba kuna wabunge ambao wanapokea hongo kupitisha mswada ambayo haikunufaishi wewe kama mwananchi, je, uko na imani na mbunge wako?
Sina imani kabisa.
Ifikapo 2027 ambapo anasema ya kwamba watarudi kuomba kura yako, maoni yako ni gani?
Mi maoni yangu, kama nimekuchagua uende pale ukanitetee mimi mwananchi wa chini, mapato ya chini, na unaenda pale unapewa pesa, ukuje huku tushuche tukupigie kura tena, na urudi tena tukupigie kura. Mi kabisa haswa sitapanga laini kupigie kura tena. Kura yangu imeenda. Na wewe sasa upunge virako unaenda nyumbani. Kabisa, kabisa unaenda nyumbani kabisa. Sioni penye unaweza enda pale upewe hongo, na wewe tumekutuma pale ukuje utuokoe kama sisi wananchi wa chini. Mimi kama muuzaji mboga, Ruto narudi kwako tena. Uliniahidi kabisa utaniinua. Ulizunguka ukiniambia utaniinua nikiuza hiyo mboga na watu wa motorbike, na ulitusahau kabisa. At least ungekuwa una to provide hata ni 10,000 hivi ya kutuinua, tungekuwa tunakukumbuka. Lakini saa hii kabisa nyumbani.
Kufikia sasa kuna mchakato, kuna chama cha upinzani, chama cha Gachagua DCP pale, ambacho hakuna matumaini makubwa sana, akisema ya kwamba kuna nafasi bora ya kumbandua Rais William Samoei Ruto kutoka kile kiti. Sijui kwa maoni yako babangu, unaona vipi? Je, Bwana Gachagua ako na nguvu, ako na misuli ya kuhakikisha kwamba anavyosema kwamba is a truthful man na ni one term, basi ataifanyisha one term kikweli kweli?
Mimi nafikiria hana huo uwezo peke yake, ila ikiwa ataweza kushikana na wenzake wawe united opposition, watakuwa na uwezo wa kumbandua Rais Ruto kwa kiti. Asante.
Ajenda ni kumbandua rais. Baada ya kumbandua kisha nini? Rais anauliza ile swali, baada mshanibandua alafu
Hapa hawezi bandulika kwa sababu kabla tubandue rais hapa, unajua pale pakiwa na goal, wachezaji wote wanakuwa wametimia kufanya nini? Kufunga ball goal. Sasa it is either Rigathi Gachagua, Kalonzo, Eugene Matiang'i na Martha Karua wakae chini wa discuss, waseme tunapea huu mtu mmoja, weke tu ulafi kando, waseme ni mtu mmoja ndo tutachagua afanye nini, alimane na Ruto. Otherwise wakisonga songa hivi, tumevunjwa.
Na huyu mtu mmoja ambao mnaangalia Kila mtu atampatia nafasi yake, labda nitajie tu kwa dakika moja. Huyu mmoja ambaye mnamtaja anaweza kuwa na, labda tuchague moja dada, tukizunguka.
Mimi naitwa Jacqueline Mbula kutoka hapa Bunge 1. Ule mtu anaweza chukua hiyo ball aingize kwa goal ni Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani? Kalonzo hana ile uchafu, anapendwa na wananchi, ni yeye anaweza tu kuongoza juu Gachagua already ashaimbichiwa. Gachagua tunataka waende washikane na kina hao wengine Eugene na Martha Karua ndio wasupport Kalonzo ndio tupate ushindi. Huyo tu ndio mtu anaweza ondoa Ruto peke yake.
Alright, labda tusikie chairman.
Mimi kama mwenyekiti wa Bunge Wana hapa Mlolongo ningesema huu muungano kama wangependa kumbandua rais, na tusiseme tukificha ficha, na sio vile tu Gachagua tunakupenda na wewe tayari unajua ulikuwa pale, lakini ukweli wa mambo, Gachagua ukiwa kwa ndebe hauwezi ukawezana na Rais Ruto. Yule ambaye anaweza kumenyana na kumpeleka nyumbani Rais Ruto ni Kalonzo Musyoka. Hii maneno tunasikia Malala akisema eti kwa opposition Gachagua ndio ako na akili kuliko wapinzani wote. Hiyo ni maneno ingependa iwekwe kando, mrudi kwa meza, mkae na mjue. Hata Wakikuyu wanasema, Wakamba wanasema, Wakenya wote wanasema mtu yule safi anaweza kupeleka Ruto nyumbani ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mkifanya silly mistake ya kuchagua Matiang'i ama mpe bendera Gachagua, mjue mtaenda nyumbani saa 12 kabla haijafika, kabla hatujapanga rais.
Labda kwa dakika moja peke yake, labda kwa dakika moja tufunge kipindi kwa dakika moja tu.
Yeah. Sasa mimi ndio speaker wa hii mbunge, nataka kutoa tu hoja yangu. Kuna kitu umeuliza ya maneno ya mambunge. Hakuna mtu alewi, hata rais mwenyewe alituthibitishia ile kitu tulikuwa tunasema. Akasema ile kwa ile kizungu inaitangwa ni house of shame. Ninaomba wakati hiyo ukifika kila mtu aende nyumbani. Hata wengine wameanza kuongopa, wameanza kuomba kiti ya juu kwa sababu wanajua hiyo wakiomba wataanguka. Ile kitu kingine itasema ni kitu moja. Hapo kwa broad based, tutacheza kama timu ya mpira. Na hiyo timu ya mpira hapo kuna mmoja wa kushika huko katikati, kuna mwenye wa nyuma, namba 9 hapo mwenye ako na uzoefu Cristiano Ronaldo hapo ni His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na hiyo maneno ikifanyika hivyo, winga pale Gachagua akitoa pass ipatane na kichwa Kalonzo, kitu ndani yake. Hata hapo hakuna goalkeeper. Hakuna goalkeeper.
Alright. Naangalia mwelekezi wa kipindi ananiambia jamani, muda kidogo, muda umetupa kisogo. Okay. Tuko na Gen Z hapa anasema kama Gen Z sekunde 5 tu.
Tarehe 29 September tuamke teketeke kuchukua tu kura. Hiyo tu ndo kitu, unaamka asubuhi unaenda unachukua kura. Lazima tulime mtu. 2027 hakuna kuandamana, ni kutwanga pale kwa debe. Tuamke tuchukue kura 29 ndo wanaanza kupeana.
Mama anasema anataka kuongea dakika moja, sekunde moja.
Sisi kama wamama wa Machakos, sisi tutashika Dr. Stephen Kalonzo mkono mpaka kwa debe asubuhi saa 12 akuwe rais wa Kenya.
Kwa mpigo tena zaidi. Jamani, naomba tutamaliza haya mambo leo, lakini wana Mlolongo hoye! Imepigwa haijapigwa? Imesemwa haijasemwa? Bwana, tuko maeneo ya Bunge 1 ndani ya Mlolongo, kaunti ya Machakos, na wana mengi ya kusema. Ni mwelekezi wangu wa kipindi tu ananizuia, lakini mengi na zaidi tutakuwa tunaongelea next Wednesday. Pia tutakuwa tunazama kwa mtaa ulio karibu na wewe, kwa hivyo hakikisha kwamba unatufuatilia kama kawaida, mpango mzima ndani ya Radio Maisha, Maisha Asubuhi. Niite Main Man Rio, ukipenda niite G Baba, nalirusha kwako Solomon Zuli na Sugar Boy.
Asante sana Main Man Rio pamoja na wanabunge.
Tuko wapi?
Tuko mbele pamoja.
Tuko wapi? Kwa mpigo tena zaidi.
Naam, asante sana Main Man Rio, bila shaka tuko mbele pamoja. Shukran sana kwa kuweza kufanikisha mahojiano hayo ya moja kwa moja kutoka maeneo ya Bunge 1 katika maeneo ya Machakos, katika sehemu ya Mlolongo kaunti ya Machakos, na kama walivyosema hapo ma Gen Z, bila shaka Main Man Rio anasema kwa hakuna kutwangana, kile tutatwanga ni kutwanga tu kwenye debe come 2027. Asante kwa wote waliofanikisha matangazo hayo, bila shaka Mainman Rio pamoja na Frank Dida, digital director wetu, producer wetu, producer of Kevin Kuria, na wote ambao wamefanikisha matangazo hayo, tunasema shukran za dhati.